Wasaa mwingine wa soka chapchap siku ya leo tutazungumzia usajili wa ligi kuu Tanzania bara, usajili wa kimataifa. Lakini katika midomo ya wadau wengi wa soka hivi sasa jina la mchezaji wa Simba Luis Miquissone ama maarufu Konde Boy ndilo linalozungumziwa sana kuingia makubaliano na Al Ahly. Leo niko na Saleh Ali Jembe na kama kawaida yetu wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarkets, Binslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Naitwa Irene Kilango, twende sambamba. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na Saleh Ali Jembe akizungumzia namna ambavyo Simba kama itakubali ofa ya Miquissone kwenda Al Ahly, je, Simba itakuwa imepoteza nini? Karibu.
Kwanza mpira ni biashara na Simba lazima wafanye biashara kama ambavyo wao wanakwenda kununua wachezaji na wao pia lazima wauze. Ndio maana ya mpira ulivyo, hauwezi kuwa unanunua tu wewe peke yako, na timu kubwa ndio zinafanya hivyo, zinauza, zinanunua, na wakati mwingine unaweza kauza kwa bei ya chini au kauza kwa bei kubwa, kama ambavyo wewe unaweza kwenda kununua kwa bei kubwa au kanunua kwa bei ya chini. Lakini kwa Simba lazima waangalie unamuuza nani na kwa wakati gani. Mfano wanaweza kamuuza Luis Miquissone, wana nafasi ya kupata mwingine, wameshajiandaa, wameshafanya scouting ya kutosha kuhakikisha wanapata wachezaji wazuri tena kwa wakati mwingine ambao hawatafanya kikosi chao kulegalega, kwa sababu kumbuka Simba wana malengo ya kufikia fainali ya ligi ya mabingwa, wana malengo ya kuvuka robo fainali. Haiwezi kuwa kazi nyepesi. Na Miquissone ukiangalia katika ule mchango wao mpaka wanafika pale, kumbuka bao ambao wanawafunga Al Ahly kwenye uwanja wa Mkapa pale, moja ya mabao bora kwenye ligi Champions League. Lakini mmoja wa wachezaji amekuwa wachezaji bora wa wiki, wachezaji wameingia mara nyingi kwenye kikosi cha ligi ya mabingwa katika Champions League, wale ambao wameingia na Simba zaidi walioingia mara nyingi zaidi ni Chama, Miquissone pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo wanaweza wakamwachia, lakini angalizo langu ni kwamba wasiwaachie wote wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu itakuwa ni wanasema ku unstrength the squad, kwa maana ya kukiondolea ule uimara wake, kwa sababu kama utaondoa kiungo mmoja ambaye ndio anafanya creative ya kikosi, lakini ukaondoa tena yule ambaye anatengeneza chances nyingi. Miquissone kati ya wachezaji wanatengeneza chance nyingi, achana, maana kuna tofauti kati ya assists na chances.
Na chance.
Yeah. Kwa hiyo kwa Simba wanaweza kaifanya hiyo biashara, lakini makini wasikubali kuachia wachezaji hawa wawili wote kwa wakati mmoja. Na wakati fulani niwahi kuulizia mmoja wa kiongozi wa Simba nikabana vipi kuhusiana na Miquissone, akasema Miquissone sisi hatuwezi kumwacha na tunaamini kabisa baada ya tutakuja kumuuza kwa fedha nyingi zaidi kuliko hizo ambazo watu wanaweka ofa sasa, lakini wakiwa wanapiga hesabu ya umri alionao, kwamba kiwango chake alichonacho na umri alionao, kwa sababu hawana hofu kwamba huenda huyu anaweza akazeeka hapa baadaye kwa maziwa fresh, baadaye ikawa maziwa ya mtindi.
Naam, Miquissone mwenye umri wa miaka 26, raia wa Mozambiki, lakini unaambiwa kwamba ameikataa ofa ya Kaizer Iwiza Chiefs
Kwa sasa kwa yeye unajua, kwanza alikuwa kama unakumbuka alikuwa Mamelodi Sundowns na Pitso Mosimane amemuona.
chini ya Pitso Mosimane.
Unajua Pitso ni mmoja wa makocha wakongwe sana. Wewe angalia kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola alichukuliwa na Pitso Mosimane kwenda kuichezea kipindi kile alifundisha SuperSport United. Ndio alimchukua Matola ambaye sasa hivi ni kocha, wanakutana naye kwenye mabenchi ya ufundi, na unaona ni zaidi ya miaka 10 iliyopita mpaka leo yupo, na lilikuwa ni jicho la Pitso kumtoa huyu kwa Msumbiji kumpeleka kule. Kwa hiyo Pitso tena ameshaona kwamba yeye katika kikosi chake pale cha Ahly anamhitaji mtu kama huyu, na kama ulivyosema, unajua Miquissone type yake ya kucheza walimtunga jina, alikuwa anaitwa kama ni Messi wa Msumbiji, si ndio? Sasa ameshakomaa. Kwa timu kama Ahly wanaona anaweza kawaongezea kasi, kwa sababu unajua mpaka kocha anataka kumchukua mchezaji kama yule, maana yake ameshaiona faida yake. Lakini faida inatokana na nini pia? Makocha angalia jinsi walivyo. Umeona Sven Vandenbroeck anamtaka Chama kwa sababu anaijua faida yake. Huyu anamtaka sasa hivi tena Miquissone. Kwa hiyo angalia ile makocha wanapoenda sehemu wanapenda kuhama au kuwachukua au kuwatumia watu ambao wanawaamini kutokana na jinsi walivyofanya nao kazi. Kwa hiyo ukiangalia hata kama Simba watakataa msimu unaokuja, kama Miquissone atacheza tena vizuri katika kiwango hiki, msimu ule mwingine unaofuatia nafikiri watashindwa kumzuia.
Na watu wengi wakihusisha bilioni 1 kwa mchezaji ambaye anachezea klabu ya Tanzania. Mambo yamegeuka kuwa mambo baada ya Chama naye kutajiwa na mwalimu wake wa zamani Sven Vandenbroeck ambaye anafundisha huko Morocco. Chama mwenye umri wa miaka 30, raia wa Zambia, anaonekana kufanya vizuri hapa Tanzania, na kama unakumbuka CAF Champions League alionekana kama ni mchezaji bora na ameingia kwenye kikosi chenye wachezaji bora, na mpaka sasa hivi bado anachuana na wachezaji wenzake akiwa na Luis Miquissone. Nani mchezaji bora katika CAF Champions League?
Obvious, Chama na Miquissone ni vigumu sana kuichukua hiyo nafasi. Kwa sababu kwa wachezaji wa Ahly watakuwa na nafasi kubwa at least kidogo kwa mbali wachezaji wa Kaizer Chiefs, lakini hata bado kuna wachezaji kutoka Wydad Casablanca kwa sababu hawa walikwenda juu zaidi. Lakini ukiachana hivyo, kuingia kwenye kikosi bora tu cha Champions League, ukapata nafasi ya kuingia mule au ukapata nafasi ya kuingia hata kwenye kile cha wiki, maanake una ubora ambao unazivutia klabu kubwa kusema kwamba huyu mchezaji sisi tunaweza kumtumia kwa sababu umeshakwenda kwenye zile level ambazo wao wanazitaka, kwa sababu wanajaribu kuangalia records. Unajua kuingia kwenye kikosi bora ni timu ya ufundi ya CAF ambayo ndio inakuwa inakaa kuchagua, kuangalia, na inahusisha makocha wakiwemo makocha magwiji kwamba wamemonitor mechi hii, mechi hii, afu wanakuja kusema katika mechi zilizochezwa wiki hii hawa ndio wanaingia. Kwa hiyo unavyoingia mara nyingi zaidi unapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi bora ambacho cha michuano yote kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza si jambo dogo, na kusema nani atachukua nafasi, mimi labda niwape nafasi wachezaji zaidi wa Ahly, naamini katika mmoja wao anaweza kupata hii nafasi.
Na vipi kuhusiana na kocha Sven Vandenbroeck kumhitaji Chama ndani ya kikosi chake?
Hii ni kawaida kama ambavyo nimesema mwanzo, hata mimi ningekuwa nimekwenda kufanya kazi sehemu nyingine, naweza kusema ngoja niangalie pale nilipotoka kuna mtu gani, nikasema labda katika kamera labda anaweza kumtaka mtu kama Shemeji Robert kwa ajili ya kazi fulani fulani. Kwa hiyo makocha wamekuwa hivyo. Kwa jinsi Vandenbroeck alivyofanya kazi Simba akiwa Chama, alikuwa ni mchezaji aliye mwenye kiwango cha juu zaidi, na hata saa zingine angeweza kumtaka Miquissone, huenda hofu ya dau lake litakuwa kubwa sana, na ndio maana unaona timu inayokwenda kumtaka Miquissone ndio timu kubwa kuliko zote barani Afrika, ambayo inaweza kuwa na jeuri ya kujaribu kokote kule, ikiwa inaamini mchezaji wote. Kwanza mambo mawili: moja, bei inaweza ikalipa, lakini pili, kwa ukubwa wa klabu yenyewe, mchezaji mwenyewe anaweza kashawishika hata kuiambia klabu yake kwamba mimi mniachie niende. Kwa hiyo kwa Sven kumtaka Chama ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa inategemea na wao Simba, kama nilivyokuambia, watakubali wamwachie Miquissone aende na Chama aende kwa wakati huo huo. Inawezekana wakakubali kumwachia Chama wakambakiza Miquissone, au kusema na Chama abaki Miquissone aende. Lakini kama wanajiona wana jeuri ya fedha, wanataka kutimiza ndoto zao za kufika fainali, basi wanaweza wakabakiza au na kuongeza wengine zaidi na wenyewe kutoka katika klabu hizo kubwa ili waweze kufikia ndoto yao.
Na baada ya hayo yakiendelea huko Simba Yanga, goalkeeper Farouk Shikalo amemaliza mkataba wake na Yanga. Msimu huu ndio mwisho wa mkataba wake, na kama unakumbuka ndio amekuwa goalkeeper kwa takriban mechi 4-5 ambazo Metacha Mnata amezikosa katika ligi kuu, lakini pia katika Azam Sports Federation Cup, na alikuwepo pia Kigoma. Pengine Yanga wamuongezee mkataba, anastahili kuendelea kusalia Jangwani.
Mimi nina mambo mawili na yote ni ushauri ambao klabu inaweza ikauchukua. Moja, mimi huwa sipendi kama mzalendo kuona tunatumia makipa kutoka nje. Ingekuwa ni vizuri sana kama ingekuwa inawezekana kutafuta makipa wazalendo, kwa sababu katika nafasi hii naamini Tanzania na makipa wengi wazuri sana. Yanga wamekorofishana Metacha Mnata, lakini bado naamini mmoja wa makipa bora kabisa. Kuna nafasi ya kusuluhisha wakaelewana na kufanya vizuri, kama umeona kwenye michuano ya CECAFA Under 23 namna jinsi anavyofanya vizuri, karibu mechi zote alizocheza ameibuka mchezaji bora yeye.
Ameibuka mchezaji bora pia,
Kwa hiyo bado ana nafasi, lakini wana nafasi ya kuongeza makipa wengine ambao tumewaona. Lakini kama Yanga bado tutakuwa naona ni kwa faida kwao, ukisema wamuongeze mkataba au wasimuongeze kwa maana ya faida, nitakwambia wamuongeze haraka sana, kwa sababu katika mechi hizi alizocheza ambazo baada ya kuondoka kwa Metacha amefanya kazi yake vizuri sana na amejitahidi, ameonyesha na uwezo, ameonyesha ni kipa ambaye concentration yake ni kubwa. Lakini na mimi nimempenda kwa maana ya wanasema kwenye mashuti ya kushtukiza, karibu yote alikuwa anafanya zile sudden save, ana uwezo wa kuzuia mipira ya chini, amefanya saves za juu kwa uhakika zaidi, na Shikalo inaonekana ni mmoja wa makocha bora, na bahati nzuri zaidi combination imeunganika zaidi kumfanya endelee kufanya vizuri na confidence imeongezeka baada ya kuja kwa Razak Siwa ambaye ni kocha kwanza, ni kocha wa zamani wa Bandari, ni kocha kutoka kwao Kenya, lakini ni kocha kutoka katika mji wao wa Mombasa, wanatoka mji mmoja. Kwa hiyo imemfanya wanafahamiana, chemistry inakuwa ni ile ambayo imeshiba.
kwamba wanafahamiana, wana chemistry.
Kwa hiyo inamfanya Shikalo aendelee kufanya vizuri zaidi na kuifanya Yanga iendelee kuwa imara zaidi kwenye ulinzi, kwa sababu kwamba ukiangalia kwenye takwimu za msimamo, hata ukiangalia kwenye takwimu pia hata za kwenye kombe la shirikisho, inaonekana Yanga Ndio ina mafanikio baada ya Simba na ukiangalia kwenye ligi kuu pia hali kadhalika defense ngumu baada ya Simba. Kwa hiyo Shikalo ni sehemu ya ambao wanashiriki kuifanya Yanga iwe hivyo. Kwa hiyo wakijirekebisha zaidi wakaongeza ugumu wa defense, huenda akawa bora zaidi kwa ajili ya msimu ujao.
Na tukiachana na habari hizo za kitaifa, usajili kimataifa, Chelsea inahusishwa kumhitaji nyota wa Inter Milan Romelu Lukaku, mshambuliaji huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji ambaye msimu huu alisababisha timu yake kupata ubingwa baada ya kufunga magoli 24, na unaambiwa kwamba ni takriban miaka 11 imepita Inter Milan haijatoa ubingwa kabisa. Hii inaweza kuwa ni sign nzuri kwa Chelsea kumhitaji Romelu Lukaku, na pengine Romelu Lukaku kama unakumbuka alishawahi kuchezea Man United na akaondoka kwenda Serie A.
Kwanza Lukaku amewaprove wale wote ambao walikuwa wanaamini alikuwa ni mchezaji unasema kazi bure, ambaye alikuwa hana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kama striker anategemewa Ubelgiji kwenye timu ya taifa ambayo ina watu wengi sana, anamweka benchi mtu kama Batshuayi.
Yeah.
Manake ni mchezaji ambao ana uwezo mkubwa sana, lakini alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa Premier League kabla ya kwenda Manchester United na alifanya vizuri, lakini alikwenda Manchester ile ambayo ilikuwa inalegalega, haikuwa katika kipindi kizuri, akaonekana hana uwezo, lakini amekwenda Italy kwenye Serie A, amekwenda kuwa chachu ya kuiwezesha Inter Milan kurudi tena katika miguu yake iliyozoeleka kutoka pale, kwa sababu kama unakumbuka msimu mmoja miwili iliyopita AC Milan walianza kuibuka na kuonekana kwamba wamerudi tena wakiwa chini ya Zlatan Ibrahimovic, lakini Lukaku amekuwa sehemu ya kuisaidia Inter Milan, Internazionale Milan kurudi katika kile kiwango chake. Kwa hiyo kwa idadi tu hiyo ya mabao kwanza aliyofunga, maana yake yeye ni moja ya top level striker katika world class ya soka. Ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi, ana nafasi mimi ningeweza kukuambia kwamba kama Chelsea kama wangekuwa naweza Lukaku, basi angeweza kubaki tena Inter Milan kuendeleza mapambano pale, kwa sababu Chelsea nao pia wamekuwa hawaeleweki, wamekuwa wakijaribu kupata a striker ambaye atakuwa tishio zaidi kwenye Premier League. Mfano type ya Lukaku ni bull striker. Lakini ukiachana Lukaku wamemtaka Haaland. Ukiachana Haaland wamemtaka Robert Lewandowski. Kwa wao wanajaribu jaribu yoyote yule atakayekubali, lakini inawezekana kwa sababu Chelsea chini ya tajiri Abramovich wana nafasi ya kumchukua mchezaji yoyote wanayemhitaji kulingana na wanachokitaka wao. Kwa hiyo kama watakubaliana atakwenda, lakini hata akienda England nafasi ya kufanya vizuri bado anayo, kwa sababu type ya uchezaji wake wa kutumia nguvu, mchezaji yule ambaye anasumbua a bull man, lakini bado ana uzoefu sana wa Premier League. Hata akiwa Manchester pia alifunga mabao mengi sana, sema haraka kwenye klabu kubwa kama Manchester ikaonekana kama hafanyi vizuri zaidi, ikasababisha kuondoka. Na kama unakumbuka kabla ya kuondoka Paul Pogba Yani sio tunabidi kueleza ukweli.
Unapiga mwingi kwa Manchester.
Kabla ya kuondoka Paul Pogba aliomba sana, akamwambia kocha, bwana huyu mbakizeni, huyu mbakizeni, kwa sababu mimi ninavyomuona ni mchezaji mzuri, muda unahitajika. Lakini wakati wao wanakubali kumwacha, kama unakumbuka anafanya vizuri zaidi akiwa na Ubelgiji kwenye World Cup, si ndio? Bado Manchester ile ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba na huyu tulistahili kumwacha, lakini wakawa wamechelewa na kumwacha aende Inter Milan, ameenda kurudisha uhai wa Inter Milan. Sasa labda tumrudishe Manchester United, akarudisha uhai wa Manchester United.
Bila kusahau kwamba juzi Manchester ilicheza mchezo wa kirafiki na Queen's Park na kufungwa goli 4. Wakati huo huo kocha ule ameongeza 4 tena.
Si ya kirafiki.
Haya, huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap kwa siku ya leo. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Saleh Ali Jembe ambaye anaupiga mwingi sana kwa Man U. Lakini nyuma ya kamera yupo mmiliki wa iPhone hapa Tanzania, Robert Asgard, bila kumsahau Saleh Ali akiwa kama director wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.